Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kauli ya wataalamu wa afya kuhusu kiwango cha bia kinachoshauriwa kutumiwa na mtu kwa siku imezidi kuibua maoni tofauti. Safari hii wachambuzi wamejikita katika ujazo wa chupa, wingi wa kileo, afya ya mnywaji na mchanganyiko wa kinywaji chenyewe. Akizungumza na Mwananchi kuhusu hoja ya unywaji wa bia zenye mchanganyiko tofauti, Profesa Harun Nyagori, daktari mshauri mwandamizi wa magonjwa ya ndani na madhara ya moyo, taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, amesema ni muhimu kutambua tofauti hiyo. Amesema bia zinatofautiana, zipo aina zaidi ya 40, hivyo ni lazima uwe umetaja upekee. Hoja ya pili inayodhoofisha hoja hizo za unywaji wa bia moja au mbili ni kuhusu tofauti ya kilevi kilichomo kwenye bia husika. Profesa Nyagori ametolea mfano kuwa kuna bia zina kilevi cha asilimia 4.4, 4.5, 5.0, 5.5 au zaidi, hivyo si sahihi kuhitimisha idadi ya unywaji wa bia bila kueleza tofauti hiyo. Amesema kuna magonjwa mtu anaweza akawa anaugua, lakini hata akinywa bia hawezi kuhudhurika, na yapo mengine ambayo tiba yake haimruhusu mgonjwa aguse aina yoyote ya kilevi. Wakati mjadala huo ukiendelea, mwenendo wa uzalishaji wa bia nchini katika vipindi vya miaka 4 iliyopita unaonyesha kushuka kwa lita milioni 33. Mwaka 2018 uzalishaji ulikuwa lita milioni 413, mwaka 2019 lita milioni 319, mwaka 2020 lita milioni 389, mwaka 2021 lita milioni 380. Hata hivyo, Profesa Abel Kinyongo kutoka idara ya uchumi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliambia Mwananchi kuwa miongoni mwa sababu za kushuka huko sio tu mahubiri ya wataalamu wa afya na viongozi wa dini, bali changamoto ya hali za kiuchumi. Mwanasaikolojia Charles Mhando amesema licha ya changamoto za kiuchumi, elimu ya madhara itolewayo kwa mifano hai hivi sasa inaendelea kuwafanya watu watambue namna gani wanaweza kulinda afya zao. Mei 2018, Mwananchi iliripoti taarifa ya utafiti wa wanasayansi walioonya unywaji ya glasi moja ya bia au ya divai kwa siku unaweza kusababisha saratani ya ngozi. Septemba mwaka jana, mwenyekiti wa shirikisho la magonjwa yasiyo ya kuambukiza Tanzania, Profesa Andrew Swai alisema mwanaume anatakiwa kunywa chupa mbili za bia kwa siku ili ajiweke salama dhidi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, huku mwanamke akitakiwa kunywa chupa moja. Miezi 2 baadaye, Mwananchi likaripoti tena taarifa za matumaini ya wataalamu wa afya waliosema kuwa kunywa pombe kwa kiasi si jambo baya au lenye madhara kiafya, lakini kiwango kikizidi husababisha madhara si tu ya kiafya bali pia kiuchumi na kijamii. Kwa mujibu wa kitabu cha mtindo wa maisha na magonjwa yasiyoambukiza kilichotolewa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Shirikisho la Vyama vya Magonjwa Yasiyoambukiza Tanzania, kuna madhara mengi ya unywaji wa kupindukia ikiwemo baadhi ya viungo kushindwa kufanya kazi kikamilifu. Profesa Mohamed Janabi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili na daktari bingwa masuala ya moyo amesema kitaalamu inashauriwa mtu atumie kati ya bia moja hadi mbili tu kwa siku na ziwe na mpishano wa saa 1, na kwa wale wanaotumia vinywaji vikali wanashauriwa kunywa shoti moja tu ili kulinda moyo.